Hapa ni Roho Mkononi. Suruba na mikasa inawafanya wakazi hawa kuvuka kwa hofu kutokana na kubomoka kwa daraja hili. Daraja hili linafahamika kwa jina la Lungila, linatajwa kuwa msaada kwa wakazi hawa, lakini kutokana na kubomoka kwake biashara nyingi zimesimama huku nauli ikiongezeka mara mbili.
Daraja limepasuka kama mwezi wa 5 hivi, likawa limebovu, watu wakawa wanavuka kupitia ngalawa, yani kwa maana mitumbwi. Hivi juzi juzi hapa mafundi wakaja kama mwezi wa 10 hivi kutengeneza. Kwa hiyo mvua ikaanza kunyesha kama tarehe kama 25 hivi. Matokeo yake ndio mpaka hivi unavyoona maji.
Hii tatizo hapa si dogo, ni tatizo kubwa. Kwa sababu watu tunapita mara kwa mara hapa kuelekea Muheza, tunaingia Maguzoni, unapanda usafiri unaenda Muheza. Sasa unapotokea usiku kujua imenyesha mvua kiasi gani milimani huko, ukuta hali kama hii usiku, hata vijana unaona kwamba wanafanya msaada hapo unakuta hawapo. Sasa tendo la kurudi hapa mpaka ukaikute barabara ya lami Maguzoni, alafu uzunguke uitafute Segera hadi Korogwe, urudi unapokwenda huko labda unakwenda Magoma, ina maana uwezekano wewe safari unakuwa haupo.
Ndio hivyo kama hivyo hapo, kutoka hapo kwa Gunda kuja hapo shilingi 1000, kuvushwa hapa 1000, kwenda Korogwe 1000, unaweza kwenda Korogwe kwa shilingi 2000, lakini kwa sasa hivi unaenda Korogwe kwa shilingi 3000. Kwa kweli tunaomba kweli watufanyie mpango hii daraja iwe nzuri.
Richard Salum ni dereva bodaboda ambaye anakiri kuwa kuharibika kwa daraja hilo kumesababisha kukosekana kwa chakula kwenye baadhi ya vijiji na hata Korogwe, kwa kuwa wakulima walilitumia daraja hilo kupitisha mazao yao.
Mazao yanatoka huku yanakwenda mjini, tunapata miogo sisi kijijini pale, wanakuletea viazi, hatuna. Hawezi kuja tena. Kwa hiyo ni matatizo, tunaomba serikali iweze kuturekebishia hili daraja.
Hata hivyo, Star TV ikafanya jitihada za kumtafuta katibu tawala wa mkoa wa Tanga, pengine anazungumziaje juu ya kero hiyo ya wananchi na ni juhudi gani zimeanza kuchukuliwa ili kuepusha maafa. Kwa bahati mbaya akasema halifahamu daraja hilo.
Basi nashukuru kwamba umenitaarifu, inabidi nifuatilie, sina jibu sasa hivi.
Kwa sasa hauna jibu mheshimiwa?
Sina jibu.
Aha, ila unalifahamu?
Nilifahamu, ndio umeniambia wewe, niko kwenye kikao, nikitoka kwenye kikao nitapiga kwenye halmashauri husika niweze kufuatilia nini kinaendelea na niko kwenye mipango gani.
Asante. Nimelazimika kusimama katikati ya maji yanayotembea katika daraja la Lwengera ambalo linaunganisha Korogwe mjini na Korogwe vijijini. Wakazi wa hapo wanapata changamoto kubwa hasa ya kuvuka mara baada ya kivuko kile kuweza kuharibika. Nikiripoti kutoka hapa katika daraja la Lwengera Korogwe mkoani Tanga, Beni Mwanantala, Star TV.